Today, I am pleased to open the Kathiani-Kakuyuni-Kangundo intersection road that my government has constructed using monies, equipment, and staff of the county government of Machakos. This road is my Christmas gift to the people of this area and will be fully complete by Christmas Day. 3 years ago, we constructed the Makutano to Kithimani Road, which is a key link road in the county. This new road is another link road that opens up a rich economic zone and one that will propel the people of Machakos to greater heights of economic prosperity. When I was campaigning for office, I promised to roll back poverty by using politics of development, by shunning politics of sycophancy and poverty that has dominated politics in Kenya. As part of this promise, I plan to continue building roads, hospitals, providing water, and empowering my people so that they no longer have the shame of being given food relief called Mulwa. I plan to construct more roads as promised. For example, on January 5th, 2017, next year, God willing, I'll be commissioning the construction of Kivandini to Masinga Road. Other roads that my government are also working on, there are very many, but a few include Katangi to Matu Road, the roads in Syokimau and Mavoko Roads, Katani Road, the roads in Kalama and Kola, Matu to Ekalakala Road, Seveni to Muthetheni to Ikalasa, Miu Kibaoni and Wamuno, Mwala to Kangundo Road, Mithini Road, among many others. These roads are in addition to ongoing construction of roads by the national government and my government, such as Mua Hills Road, that is nearly complete, Kenol to Koma Road, Kenol to Kangundo Road, Konza to Machakos Road, Tala to Donyo Sabuk Road, and the lately commissioned Athi River to Machakos Town Super Highway launched on Mashujaa Day by President Uhuru Kenyatta. Indeed, I believe that Machakos County has more road works and more roads being constructed than any other county in the Republic of Kenya.
Watu hapa wamefaidika, sababu usafiri umekuwa ni rahisi, nauli imepunguzwa, pia hata zile vitu tunalima huku zinachukuliwa kwa urahisi, sababu barabara iko mzuri. Kwa hivyo upande wa Mutua naweza sema kura ni zake tena, sina mengine.
Maendeleo ni ile tunajionea sisi wenyewe. Maendeleo chap chap. Na tuko na Mutua na tutatoka kwa Mutua na Mutua tutakuombea. Nimekupromise leo, mimi ni mfanyikazi wa hapa Kivandini na tulikuwa na tabu sana. Vumbi ilikuwa inaingia kwa maduka, inatuharibia kazi, inaingia hata kwa mahoteli ikatuharibia chakula, na sasa tunaendelea nywee.
Mimi ni mtu wa bodaboda, naendesha pikipiki hapa, biashara ya bodaboda. Zamani tulikuwa na shida sana, sababu kutoka Kithimani mpaka Mwala tulikuwa tunalipisha 700. Sasa hivi ni shilingi 250. Vile barabara ni nzuri. Sasa pikipiki zilikuwa zinaharibika, tunapeleka kwa fundi kila mara mara inaharibika. Siku hizi tunanunua spare, tunaweka na gari inakaa vizuri sana, sababu kuna lami.